Za michezo na burudani, mimi ni Jen John. Tunaanza na uchaguzi wa Dar es Salaam Young Africa ambapo kamati ya uchaguzi ya klabu ya Yanga imepitisha majina 19 kati ya 21 ya wagombea ambao wameomba nafasi za kugombea uongozi mbalimbali katika klabu hiyo ya Yanga. Harriet Shija ameandaa taarifa ifuatayo.
Ya Yanga ambayo kwa sasa imeamua kusimamia zoezi la uchaguzi wenyewe badala ya TFF imefanya usahili wa wagombea hao. Katibu mkuu wa kamati ya uchaguzi Yanga Bakili Makele amesema ni majina mawili ndiyo yaliyoondolewa katika usaili huo.
Yeye amejitoa kwa sababu anaumwa ghafla, kwa hiyo asingeweza kushiriki kwenye kinyang'anyiro. Kwa hiyo pamoja na kuto kutimiza vitu, lakini yeye mwenyewe anaumwa, kwa hiyo alituma taarifa rasmi. Lakini huyu mwingine yeye tumemkata kulingana na yani vile vitu ambavyo vilitakiwa kwenye kiambatanisho kwenye fomu yake havikutimia.
Makele ameliomba shirikisho la soka hapa nchini kuwapa ushirikiano katika kipindi hiki cha uchaguzi.
Hiyo pia tunaomba vitu vingine waviache. Sisi ni watoto wao, watusapoti yani watusapoti kwa kila jambo kwa sababu ya maendeleo ya mpira wa miguu, kwa sababu wao wanasimamia mchezo wa mpira na sisi tunacheza mpira.
Kwa upande wake Daniel Mlerwa amewataka mashabiki wa Yanga kushirikiana kuelekea uchaguzi pamoja na kuisaidia timu yao kufanya vizuri katika michuano ya kombe la shirikisho.
Kwa mashabiki kwamba tuungane tuwe kitu kimoja, wanachama, wapenzi na mashabiki wote, ili kuishangilia timu yetu katika michuano yote ambayo itakayofanyika hapa na nje ya nchi pia, ili kuipa support tupate mchezaji wa 12, kwa sababu mtu anayekusupport kwa kushangilia tunasema kwamba ni mchezaji wa 12.
Uchaguzi wa Yanga umepangwa kufanyika Juni 11 mwaka huu kwa ratiba ya Yanga, wakati ratiba ya TFF ilipanga uchaguzi wa Yanga ufanyike Juni 25 mwaka huu. Harriet Shija, TBC, Dar es Salaam.